Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadwa Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala nimependa niwaleteeni Suratul Anbiya. Suratul Anbiya ni sura ya manabii. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amejalia katika kitabu chake kuleta sura inaitwa Suratul Anbiya, ni sura ya manabii. Sura hii ni sura yenye miujiza mingi, sura hii ni sura yenye maajabu mengi. Lakini alasiri, kama unavyojua, Nadwa Online TV ni chuo, Nadwa Online TV ni darasa ambalo watu tutapata yale ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyonijalia, lakini na nyinyi msisahau kujiongezea elimu kwa mashehe, kwa walimu, lakini kusoma na vitabu mbalimbali kuweze kufahamu haya ambayo nayadokeza na kuyazungumza, lakini lengo kuongeza elimu kokote pale. Sura Al-Anbiya katika mpango wa Qur'ani ni sura ya 21. Sura hii inapatikana baada ya sura Twaha, kisha unakuja surati hii sura Anbiya. Lakini baada ya surati Anbiya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameweka surati Haji. Sura hizi zote Al-Haji, Al-Anbiya, Al-Twaha ni sura yenye khawasi nyingi. Unaweza ukaandika vijitabu hata vitatu hata vinne kwa kuchambua maalumati Allah Tabaraka wa Taala aliyoweka ndani ya hizo sura. Naam, Sura Al-Anbiya Mwenyezi Mungu ameigea aya 112. Lakini siri zake ni nyingi sana, faida zake ni nyingi sana, na mimi niwaambieni kwa kudokeza tu, sura hii ndio inaitwa Suratul Istijaba. Sawa sawa, ya Sura Anbiya ndiyo sura inaitwa Suratul Istijaba. Kwa nini imeitwa Suratul Istijaba? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameliweka neno fastajabna mara nyingi kuliko sura yoyote, na imezungumzwa kwa ufundi mkubwa sana. Sisi sio watu wa tafsiri, tunafundishana jinsi gani ya kuweza kupata faida, lakini ningependa tu kudokeza ndani ya sura hii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amezungumza visa vya manabii tena katika hali nzito zaidi. Sawa, kwa mfano ukiambiwa Ibrahim alayhi salam, kipindi watu wake waliokuwa wanamsema vibaya, wameweka njama ya kumuua, Allah Tabaraka wa Taala alisema ndani ya sura hii, kulna ya naru kuni barida wa salaman ala Ibrahim. Kama unijui aya hiyo ipo ni sura gani, sema tuliuambia wewe moto kuwa salama, kuwa baridi na uwe salama kwa Ibrahim. Basi ilipatikana ndani ya sura hii, Sura Al-Anbiya. Lakini dua za manabii wakubwa, manabii ulul azm wale, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatusumulia humu ndani ya hii sura. Mfano Surat Anbiya tumesema ni sura istijaba, lakini Mwenyezi Mungu ameileta hili neno fastajabna mara nyingi zaidi kuliko sura yoyote. Sura moja ni hapa Mwenyezi Mungu alipokuwa anaongea, anapomwambia, anapotusimulia habari za mzee Nuh alayhi salam, alisema katika aya yake ya 77 akasema, ya aya 76 akasema, wa nuhan idh nada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlahu minal karbin adhim. Na Nuhu alituita. Kumbuka Nuhu alihita kwa kuomba Mwenyezi Mungu, fanya kazi kubwa, mitihani mingi amepitia, alimwomba min qablu, kabla ya wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastajabna lahu, tulimjibu. Ile neno fastajabna lahu, tukamjibu. Fanajainahu wa ahlahu, tulimuokoa yeye na ndugu zake, minal karbin adhim, kutokana na mazito yale makubwa, au mitihani mizito mikubwa au nini, wewe utajua mwenyewe unavyoweka tafsiri yako. Lakini karbin adhim tunasema ni mateso, mitihani, shida zilizokuwa nzito nzito. Wanasalnahu minal qaumi alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauma sau'um fa aghraqnahum ajmain. Mwenyezi Mungu anazungumzia hii sura.
Mambo mengi. Lakini ndani ya sura kitu kingine na kuongezea, Mwenyezi Mungu ametaja manabii 16, tena visa vyao vikubwa vikubwa na jinsi walivyookolewa. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu ameleta hilo neno fastajabna. Lakini sehemu nyingine Allah tabaraka wa taala alipokuja katika aya 83 akasema, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani dhurri wa anta arhamar rahimin. Kumbuka na Ayubu, kumbuka pale alipomwita Mwenyezi Mungu au bwana wake akasema, anni masani dhurri, mimi nimeshakuwa na huu mtihani. Tunakumbuka Ayubu ndio yule nabii ambaye aliumwa muda mrefu mpaka alifikia kuoza, lakini hakumwambia Mwenyezi Mungu niponye, sijui akalalamika, yeye akasema tu wa anta arhamar rahimin, mimi nachojua Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na unatoa rehema zako. Allah tabaraka wa taala kwa kuambiwa maneno hayo kwa mja wake juu ya unyenyekevu mkubwa akasema fastajabna lahu, tukamwikitia, fakashafna ma bihi min dhurri, tukamtolea yale ambayo aliyekuwa katika mateso na majanga, wa atainahu ahlahu, tulimletea watu wake, mithlahum mahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Lakini huu ni ukumbusho kwa wenye kufanya ibada. Kwa hiyo tunaona mzee Ayubu alayhi salam dua yake alisema wa anta arhamar rahimin, lakini sisi tunafundishwa tunaseme wa Ayubu idh nada rabbahu anni masani dhurri wa anta arhamar rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurri wa anta wa atainahu ahlahu wa mithlahu ma'ahu rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Hizi aya mbili peke yake ukizijua, kama mtu mwenye maradhi, mwenye shida, ukazirudia rejea hizi kwa kuzisoma mara 41, mara 100, mara 313 kwa Mungu Mwenyezi Mungu, kama wale unahangaika vifungo, mitihani, dhiki, hasadi, maradhi, basi Mwenyezi Mungu atakupa. Lakini ukisomea kwenye maji au ukaandika kwanza aya mbili ukazisomea kwenye maji ukanywa, basi Allah tabaraka wa taala kwa huruma yake atakupa shifa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Lakini aya nyingine ni aya ya 87, Allah tabaraka wa taala anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Hapa haya 87 Allah tabaraka wa taala anatuambia wadhannun, kumbuka wadhannuni, yule aliyemezwa na yule samaki ambaye anazungumzwa na Nabii Yunus alayhi salam. Fadhanna lana qadira alayhi fanada fi dhulumati, alikaa kwenye kiza kizito na akajua kabisa dhana hii ya mitume ya kuya dhana ya yakini kabisa kuwa anajua siwezi kutoboa, sina tena uwezo wa kufanya chochote hapa, mimi ni kurudi kwa Mungu tu. Na wewe ndugu yangu Muislamu unaweza kusoma hii aya, umepitia mtihani mzito, unajua kabisa this time is stop, I can't do anything. Basi fanya dua hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utaona miujiza yake. Hii ni dua Mwenyezi Mungu ambayo aliikitia kisha akamjibu kwa kutuambia fastajabna lahu, tulimuikitia huyo Nabii Allah Yunus alayhi salam, wanajainahu min alghammi, tukamtoa katika yayo mateso, wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tutawaokoa wenye kuamini, wenye kufanya kuwa muamini Allah tabaraka wa taala. Angalia funzo gani unalopata hapa ndugu zangu. Aya hii ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametusumulia kisa cha Nabii Yunus alayhi salam, lakini hii sura inaitwa Suratul Istijaba. Ndani ya Suratul Istijaba kuna ayatul Istijaba, ni aya ya kujibiwa ombi lako lolote. Aya yenyewe istijaba ndiyo hii, wadhannuni idhahaba mughadiban fadhanna lana kadira alayhi fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hapa hapo mwisho, ndugu zangu, wewe ambao umenifuatilia, chukua zawadi hii. Mwenye kusoma aya hii 40 mara, akasoma mara 40, lakini kwa Shali TV jitahidi uamke swali, ama hata kama hujaamka ni muda wote, unaweza ukafanya baada magharibi au usiku mkubwa ni bora zaidi, au muda wote. Anza kuswali rakaa mbili kwa nia ya tauba. Swali sunat tauba lillahi ta'ala, Allahu akbar.
Soma Suratul Fatiha na aya na sura yoyote unayoijua, aya ya kwanza, raka ya kwanza na raka ya pili. Baada ya kumaliza salamu yako, fanya istighfar mara 100. Lete la ilaha illallah mara 100. Mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Hita ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 66. Baada ya kumaliza, ndugu zangu, mwambie Mwenyezi Mungu nia yako. Mwambie Allah, kwa sababu hapa ndani kuna asirari nyingi, lakini mimi nitazitaja tu saba. Wewe una maradhi, mwambie Mwenyezi Mungu atakuponya. Wewe una mtihani, labda ni kesi, Mwenyezi Mungu atakuondoshoa. Wewe umekimbiwa, Mwenyezi Mungu atakuletea huyo mtu aliyekimbia. Wewe una majanga mazito makubwa, shida yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala, sharti wewe kuwa naamini tu Allah. Ndio maana anamalizia wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tutamuokoa. Kwa hiyo una kesi, una dhiki, una hasadi, una madeni, una mitihani, watu hawakulipi, ndoa yako inayumba, upendwi uko nyumbani kwako, biashara zako hazieleweki, umefungika na hali nyingine Allah tabaraka wa taala ambao wewe unajua unaipitia. Au unaweza ukasema kwamba Mwenyezi Mungu, mimi sijui, kila siku niko pale pale, mitihani iko pale pale. Tena ikiwezekana mwambie Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, hata kama unajua ya udhurishe yale majanga yako pale mbele, hata uchozi uweza kutoa, mwambie Mwenyezi Mungu. Kisha soma hii aya, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rudia mara 40 aya nzima. Watu wengi tunapenda tu kusoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Si mbaya sasa, lakini sheria unatakiwa usome aya nzima. Sasa na kuibia hiyo siri. Lakini hii ndo hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi zake au katika mafunzo yake kutufundisha sisi. Ndani ya hii aya kuna mambo mazito makubwa matatu. Kwanza kuna istighfari, vile vile kuna dua, vile vile kuna unyenyekevu, vile vile humu ndani I say kuna kumsifu Allah. Umesoma la ilaha illa anta, peke yake ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Umekiri hakuna mola pasipo kuabudiwa kwake ila ni wewe, hakuna mwenye uwezo wa kunitengenezea mambo yangu ila ni wewe. Lakini ukasema subhanaka, umetakasika, ukamsifu Mwenyezi Mungu. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nimekuwa katika kujidhulumu. Yani unaonyesha unyenyekevu kwa Allah, mimi nimekosea, mimi ndo najua nilichokosea. Kwa hiyo ndani yake kuna maombi ya kumsifu Allah tabaraka wa taala, ndani yake kuna kumuomba mwenye nani, muomba msamaha, lakini imekusanya karibu ya kila maombi. Hapo Mtume akasema anayetaka kuomba kwa Ismullah al-Azam hatumie aya hii katika madua zake. Kwa hiyo unasema mimi natafuta Ismullah al-Azam, soma hii, soma mara 40. Lakini ziko riwayati mashehe wametufundisha ukiweza kusoma 1000, ukiweza kusoma 313, ukiweza kusoma 100, 110, wengine wapo mashehe wanasema mwenye kusoma asubuhi 120 kabla jua kuzama Allah atakuwa amemjibu alikuwa aliomba. Lakini sikwambii sasa ukasoma mara 313, Allah Allah, yeye mwenyewe utajua. Lakini wanachuoni wengi wametuambia tusome mara 40. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala utapata majibu yake. Mungu anasema fasajamna lahu wa najanahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Hivyo hivyo tulimtoa huko. Lakini aya nyingine ni tunapofika aya 89, Allah tabaraka wa taala anatuambia wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairu warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashihin. Aya 90 namaliza hivyo. Mwenyezi Mungu hapa anasema Zakaria alimuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia Rabbi la tadharin farda wa anta khairu warithini, Mungu na kuomba usiniache nikiwa mwenyewe mpweke mnyonge, wewe ni mbora wa kutoa urithi, kwa hiyo nakuomba unirithishe hii kazi yangu nimpe mtoto wangu. Hii mashehe wametufundisha ni dua ya mtu mwenye kuhitaji mtoto, amke usiku asome hii aya hivyo hivyo mara 40 mara ngapi, lakini awe anaikithirisha. Mwenyezi Mungu kama mke wako atamjalia kupata mtoto. Ndio hivyo Allah akasema fastajabna lahu wa habna lahu, tulimjibu na tukampa yeye Yahya, wa aslahna lahu zauja, na tulimtengenezea mke wake. Kwamba kukumbuka kusoma katika surati Maryam utaambiwa mke wake alikuwa tasa na mambo mengine, utaenda kusoma huko mwenyewe utakuta utaona. Lakini tunawafundisha wayad'una raghaba wa rahwa rahm, aliomba huyo kwa upweke, kwa utulivu, lakini alikuwa ameomba Mwenyezi Mungu siku kabisa. Ukisoma katika surati Maryam utaenda kuona. Kwa hiyo ndugu zangu, Suratul Anbiya ni sura kubwa, ni pana, ni ndefu, ni darasa ambalo ni refu kwelikweli. Mimi nimegusia haya haya tu, bado sijaisomesha. Je, ukisoma sura yenyewe yote faida yake mara moja, ukisoma mara tatu ama mara saba, tutakuja kuiona hapo biiznillah tabaraka wa taala. Lakini niambie kwa wale ambao wanapenda kufuatilia na kufahamu mengi zaidi, ndugu zangu, nazungumza haya leo nikiwa maeneo ya Burundi Kampala, maeneo ya Uganda Kampala. Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa wale ambao wenye kuhitaji labda kushauriana, kukumbushana, kuelekezana mambo mbalimbali, mimi nitoa hii zawadi nikiwa hapa, na Mwenyezi Mungu anijalie zawadi hii ikatumike kwenye njia ya kheri na ikatengeneze maisha yetu biiznillah tabaraka wa taala. Vitabu vyetu vipo pale pale, ziko hofa zile zinaendelea. Kwa yule mwenye kuhitaji kuongeza elimu, vitabu vipo insha Allah. Yule mwenye swali, ushauri, una maoni, una mitihani, tunaweza tukaelekezana ama tukasaidiana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.